Nchi hii ilipata uhuru na waliosababisha kupatisha uhuru katika nchi walikuwa ni wazee, kwa sababu Mwalimu yeye alikuwa na wazee na wazee ndio wakawa wanamuonyesha njia Mwalimu. Wakati ule vijana hawakuwepo wala hawakuwa kwenye harakati za kudai uhuru katika nchi hii. Wazee kina marehemu Mzee Mohamed Sheramia wa Bagamoyo, kina Mzee Abdul Saksi na wazee wengine wengi ndio waliofanya kazi kubwa sana katika kudai uhuru huo katika nchi yetu hii. Lakini wazee hawa hawa kwa sasa hawaonekani kama ni wazee ambao wana thamani kubwa katika nchi hii, kwa sababu ukiangalia hali zao za maisha, wazee karibu waliokuwa wengi hali zao ni dholful hali, hawana hali nzuri ya kimaisha, wana hali mbaya. Na hasa ukisema wazee, manake wazee ni 60% wazee wote wanakaa vijijini, 40% tu ndio wazee ambao wanakaa mjini. Sasa wazee hawa ambao wanakaa vijijini ni wazee ambao wana hali ngumu sana za kimaisha, na kuna makundi matatu. Kuna kundi la wafanyabiashara ambao ni wazee, kuna kundi la wafanyakazi ambao ni wazee, na kuna kundi la wakulima ambao pia ni wazee. Sasa katika makundi matatu haya, kundi la ambalo lina nafuu ni kundi ambalo lilikuwa la wafanyakazi ambao wanalipwa pensheni zao na serikali, hilo kundi ambalo linapata nafuu. Kundi ambao halihitaji sana kusaidiwa ni kundi lile la wafanyabiashara wakubwa, kwa mfano kina Bakhresa na wazee wengine ambao ni wafanyabiashara wakubwa ambao wana uwezo kiuchumi. Lakini kundi tunalozungumzia ni hawa 60% ambao wanakaa vijijini, ambao hali zao ni ngumu, lakini pia wapo ambao wanakaa mjini vile vile wazee, lakini pia na wao hali zao ngumu za kimaisha. Ukiangalia serikali ilikuwa imeahidi kwamba itatoa matibabu bure kwa wazee, matibabu ambayo mpaka sasa hivi wazee wengi hawapati matibabu yanayotakiwa. Ukiangalia hali zao za maisha ni ngumu. Leo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar angalau imejaribu kuwalipa wazee shilingi 50,000 kwa kila mwezi ili kukabiliana na hali ya maisha. Hapa Tanzania bara mzee kunywa hata glasi moja ya maziwa hanywi. Inakuwaje? Ni nchi ni moja, serikali ni moja, huku wanakunywa wanapata 50,000, huku hata glasi moja ya maziwa hayapati. Sisi tunatetea haki za wazee, tunatetea maslahi ya wazee, tunatakiwa wazee hawa wapate haki zao ambazo zinastahiki. Lakini pia kuna haki ya kisheria. Kuna wazee wengi ambao wanadhulumiwa majumba yao, mashamba yao. Wazee hawa wanahitaji wapate wanasheria ambao kuwasaidia, kuwatetea kuhusiana na masuala haya. Hawapati kwa sababu ya kutokuwa na income nzuri ya kiuchumi, lakini na hali zao. Kuna wazee ambao walikuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao walikuwa wanadai, wazee wale wamekufa, wamebakia watoto wao, watoto wao wengine wamekufa, wamebakia wajukuu, wajukuu nao bado katika mrorongo ule wa wazee ambao walikuwa kidai. Sasa sisi tunarudishia heshima wazee katika nchi hii, wazee ambao tunataka kwa namna moja au nyingine kwamba huko vijijini mpaka mijini wazee wawe na heshima. Juzi hapa kulikuwa na mswada wa sheria za uchaguzi na sheria za vyama vya siasa. Mimi nikasema kwamba sijasikia kama kuna mswada wote wa sheria za uchaguzi umemtaja mzee, kwamba mzee sasa naye atakuwemo katika kushiriki, sijaona wala sijasikia. Lakini majibu niliambiwa kwamba wataingizwa na wao wawepo mle. Sasa ndio tulikuwa tunasubiri, maana mswada wa mara ya kwanza umesomwa, mara ya pili umeshasomwa, na nasikia anasubiri watu rais kwa ajili ya kusaini. Kwa hiyo baadaye nitausoma ule mswada wote nione, je, wazee wamo? Kama wazee hawamo, mimi nitaenda mahakamani kwenda kuomba mahakama nifungue kesi ya kikatiba ya kwamba uchaguzi usifanyike kwa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mpaka pale wazee watakapopata haki yao ya kutambuliwa. Kwa sababu ukija kwenye sensa wazee wameandikishwa, na wazee tuko karibu 5.7% kwenye sensa, tumo na sisi. Kwa hiyo ukisema Watanzania wote tuko bilioni 61, maana ni pamoja na hao wazee. Sasa wazee hawatakiwi kuwa ni daraja ambalo halipo, wanatakiwa daraja ambalo liwepo. Leo ukiangalia serikali wamesema mambo matatu, kwamba
Subiri kidogo, subiri. Mzee Simba.
pamoja na kwamba wale wadau mbalimbali walienda kutoa maoni yao kuelezea namna gani mswada hii inavyokuwepo, lakini yale makundi ambayo yalikuwa yameitwa kwenda kuonana na kamati maalum ya bunge ili kutoa mapendekezo yao, wazee hawakuwepo. Lakini mara ya kwanza tulikuwa wote pamoja katika kuchangia miswada hii, na wakaahidi kwamba na miswada mingine ya wazee wataingiza mle ndani, lakini
Okay, kwa kifupi sauti ya wazee haikuwemo katika.
haikuwemo mle.
Sawa, hiyo ndo okay, sawa sawa.
Ndio tunachokilalamikia sisi, kwamba tunatakiwa tuwemo mle pale.
Na hoja nyingine, serikali imetoa 10% ya mapato kwenye kila halmashauri nchi nzima kwa ajili ya vijana, kina mama na makundi maalum. Wazee hawamo, kwa sababu kama mzee angekuwemo naye mle kwenye ile kundi, mzee ana mtoto, angemwambia yule mtoto wake, chukua bajaji, endesha mwanangu, akaendesha bajaji. Yule mtoto angeleta hela ya mboga nyumbani, lakini angelepeleka na hela ya deni ambayo inadaiwa. Kwa hiyo utakuwa umemsaidia vile vile mzee.
Lakini wazee wana TASAF.
Sio hiyo TASAF sio kwa ajili ya wazee. Hii TASAF ni kwa ajili ya watu wenye hali ngumu za kimaisha. Sasa wazee ambao kama wana TASAF, kwa nini wachimbishwe mitaro wazee ambao hawana nguvu ndio wapate hela? Huko vijijini wazee mitaro ndio wanaambiwa wachimbe, mifereji wachimbe. Mzee unaenda kumchimbisha mtaro alafu unampa ndio hela ya TASAF, ndio hela ya TASAF iko hivyo.
Okay, kwa hiyo kipaumbele chako cha kwanza kurudisha heshima ya wazee.
Heshima ya wazee lazima iwepo, tena iwepo kabisa vizuri.
Kipaumbele cha pili,
Na wewe unakumbuka kabisa kwamba kuna katiba ya Jaji Sinde Warioba, ndio katiba bora ambayo Tanzania wote walikuwa wanaitaka ile. Sasa ukimwangalia Warioba ni mzee. Wewe unajua kabisa kulikuwa na kikombe cha babu wa Loliondo. Wazee wote, watu wote walibidi waende kule Loliondo kwa kufuata kikombe cha babu, kwa sababu walijua kabisa huyu babu huyu na hichi kikombe chake hichi. Lakini angekuwepo kijana kule wangesema huyu kijana labda anavuta bange huyu, yeye ana dawa hiyo. Lakini kwa sababu ni mzee walimwamini na wakaenda kule kwa ajili ya kwenda kikombe cha babu. Maana yake walimtilia uzito.
kipaumbele cha pili,
Kipaumbele changu cha pili, tunataka tumuombe rais ili akutane na wazee wote wa Tanzania bara na aongee nao na watoe na madukuduku yao ambayo waliokuwa nayo, kwa sababu wazee wengine wana madukuduku, wengine wana manunguniko, wengine wana masikitiko. Haya yote tunataka muombe Mheshimiwa Rais akutane na wazee wote kama ambavyo walivyokutana na wazee wa Zanzibari, wakakaa wakaongea wakamaliza. Shida tunayoiona hapa Tanzania bara ni kwamba wakiambiwa wazee basi wanaenda wazee wa CCM tu, wazee wa vyama vingine wote hawaendi. Tunataka ni wazee wote wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote waende kwa Mheshimiwa Rais siku ambapo tutakapoitisha pale, ili wazee wale waongee na rais moja kwa moja, ili asiwepo manunguniko au malalamiko yoyote, na wazee wasikilizwe katika nchi yao hii.
kipaumbele cha tatu.
Kipaumbele changu cha tatu ni kutaka kuwaona wazee wanashiriki katika vyombo vya maamuzi kama vile bunge, halmashauri, washiriki na wao watoe mawazo yao na watoe miswada yao vile vile.
Lakini vijana wanasema asilimia kubwa ya nini watu wazima na wazee kuliko vijana katika vyombo vya maamuzi. Rais hawezi akaingia mtu ambaye ana chini ya miaka 50 na sehemu nyingi nyingi. Wewe hili unalizungumziaje?
Yule haingii pale kama mzee, anaingia kama mgombea urais.
Na kigezo chenyewe ndo lazima uwe mtu mzima mzee.
Miaka 40 unataka kwanza, ukishakuwa na miaka 18 unaruhusiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria kugombea nafasi yoyote ambayo unataka, miaka 40 tu.
Na
Hiyo
hakuna kipengele kinachokataza mtu kuanzia miaka 80 kugombea chochote.
yani hakuna hicho kitu sana wanachofanya.
Kwa hiyo ni yeye wenyewe tu wazee.
Ndio maana unakuta kuna wakati mwingine kama hivi rais kachukua washauri wake, ukiangalia wale washauri wake wote wana zaidi ya 50 na kidogo kwenda mbele kule, ina maana kwamba tayari washakuwa ni watu wazima kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo na mwongozo wetu kwamba mzee anaanzia miaka 50.
Okay.
Kwa hiyo wale wote ambao wameingia kule pale wamekuwa ni wazee ambao ni kikundi dogo tu sana ambalo lilikuwa la rais la kumshauri.
Sawa, sasa mzee Yasini, omba kura kwa sababu kampeni zimeruhusiwa. Waite wazee wenzio wote nchi nzima, katika mikoa yote, vyama vyako, waambie hivi ambavyo nilivyowaambia nitavipigania, waombe kura.
Kwanza kabisa kabla sijaomba kura, nataka niwaambie, mimi siendi kujaribu, mimi siendi kuahidi kwamba nita. Mimi naendeleza pale ambapo nilipokuwa nimeachia, naendeleza kwa sababu tayari nishafanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Ilifikia mahala wazee kuna fomu pale za kuchukua, watu walikuwa wachukui fomu kwa sababu hawakuona umuhimu wa kuchukua fomu kugombea sekta hii ya wazee. Lakini kwa kazi niliyoifanya mimi sasa watu wamekuwa ni wengi, sasa kila mmoja anataka kuchukua fomu ya kugombea. Lakini la mwisho kabisa, mimi naomba wazee wote nchi nzima kura zao wanipe mimi, kwa sababu mimi nitakuwa ni mwenyeji na wao watakuwa ni wageni. Kwa hiyo mwenyeji anamkaribisha mgeni ili niwaelekeze kwamba tunapita huku, tunapita huku, tunapita huku. Haiwezekani mwenyekiti akawa mgeni alafu wajumbe wakawa wageni, nani atamuongoza mwenzake? Kwa hiyo mimi naomba kura za viongozi wote wenye viti na makatibu na wajumbe wote wa ngome ya wazee Tanzania nzima, ili nirudi tena kushika madaraka ya kipindi cha miaka 5.